Ebana, yamemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ilikuwa kundi A, moja ya kundi ambalo walilifurahia mara baada ya wao tu kupangiwa na shirikisho la mpira barani Afrika, Young Africans. Tunavyozungumza ni kuwa hawamo tena kwa wale ambao wamepita kwenda hatua ya robo fainali. Huzuni imekuwa kubwa, imetawala kwa wale ambao walifika uwanja wa Benjamin Mkapa, vichwa vimetoka vikiwa chini. Kulikoni? Mahesabu yamegoma kama vile ambavyo walikuwa wanawaza, imekuwa tofauti na dhania za wengi ambazo walikuwa wanatarajia kutoka katika uwanja huu wa Lupaso. Mandala tupo naye hivi sasa. E bana, ulikotoka ni mbali mpaka kufika hapa, hali yako iko vipi?
Bwana, hii mechi sisi tumetoka kuicheza. Nisikilize bwana Jafet bwana, yaani shida yako wewe hutaki kuamini sisi tunachokiongea. Mechi hii sisi tumetoka kuicheza. Tunaposema hii mechi tunaitaka, tunaitaka.
Sasa wewe ulikuwa MC Alger?
Nisikilize. Kitu msokijua, hii mechi iko na madhara kwetu sisi Simba. Kitu ambacho labda kwa mkijui. Hii mechi Yanga angepita, angetuporomosha sisi kule juu, angekaa yeye nafasi ya ngapi, ya tano wangapi Afrika.
Ya tano.
Embo ashumu Jafet, sawa.
Wewe saba umedumalia pale.
Wewe bwana Jafet hapa Chapesa Media, embo ashumu kitu kimoja. Kama limetangazwa tu goli bora la wiki, sisi hatujalala kwenye mji huu.
Vipi ingekuwa?
Yaani waza goli bora la wiki Aziz Ki, washajiona kila kitu bayani, washamaliza kila kitu. Je, wangepanda kule juu nafasi ya tano, ambayo toka izaliwe Yanga je kushika 10 bora Afrika ndo kwanza alipanda juzi ile kuingia nafasi ya 10. Je, wangepanda hadi ya tano, sisi tungekaa wapi? Sura tungekaa wapi?
Sasa swali la msingi Mandala, hapo unavyozungumza mmecheza mechi yao, au ni kama unakosa lugha ya mpira kwenye hilo ambalo unalizungumza?
Sikiliza, mipira hii na mambo mengi. Hii mechi Yanga hakucheza wao. Kama hujui mechi, hakucheza na MC Alger peke yao kama hujui.
Wamecheza
Yanga hii mechi amecheza na Raja. Yanga hii mechi imecheza na sisi Simba. Yanga hii mechi imecheza na MC Alger. Hata CAF wenyewe hawakutaka Yanga ende robo.
Kaka, umetafakari unachokizungumza?
Na nisikilize wewe, nisikilize Jafet bwana. Unabisha nini sisi tunakwambia? CAF yenyewe haijataka Yanga iende.
Kwa nini?
CAF haijataka Yanga iende kwa sababu kuna timu zipo ambazo ni vijukuu vya CAF. Wewe uwezekani eti Yanga ushinde mechi hii ghafla promotion timu kakae namba 5, alafu CAF inakuangalia hivi. Sisi tunakuangalia. Ndiyo timu pekee kutoka Tanzania tumepewa kibali cha na CAF kuzipita. Nisikilize Jafet,
Tumpe faida anayesikiliza. Tumpe faida yule anayetusikiliza na kututazama. Mimi natamani kujua Mandala, nini hasa kimeikwamisha Young Africans? Achana nayo mambo kucheza mechi zao na nini. Sasa twende kwenye uwanja, nini ambacho kimeikwamisha Yanga safari hii kushindwa kwenda hatua ya robo finali? Ilikuwa ni dhima yao au adhma yao kufika hapa?
Tutumie utaalamu au tuongelee kawaida?
Tutumie utaalamu kwa faida ya wale wanaosikiliza na wanaamini kwamba unacho kitu unachoweza kuzungumzia.
Utaalamu. Okay, sawa. Kuna kitu kinaitwa low quality of champion.
Low quality of champion.
Of champion. Yanga wana low quality of champion. Wanaweza kuongeza kitaalamu CAF Champion League. Yanga sasa wamekosa ile high quality, kwa hiyo wana low quality. Kuna high quality and low quality.
Low quality.
Low quality inamaanisha nini? Wamekosa kujua na nidhamu na umchezo. Kwa sababu tuliwaambia sisi Yanga kipindi sisi tunapiga makelele tulikuwa tunawapa faida. Tulikuwa tunawakumbusha kwamba watu mnaocheza nao wana faida mbili. Hata Jafet nilikwambia gerezani, hawa watu mnaocheza nao wana faida ngapi? Mbili. Na nilikokea hadi Yanga apite, na nilikwambia atakuja na mfumo wa kuzuia. Kwa sababu sisi ni makocha tumeelewa. Timu kama ina advantage mbili, sare au kushinda, afu yeye ni mgeni, kwa atakuja na kutumia advantage moja kutafuta sare tu. Na ndio maana ukiangalia leo mpira leo Yanga anakucheza mpira mkubwa kuliko nani?
Kuliko Msalja.
Kwa nini? Kwani unajua Msiaja hana mpira kuliko Yanga?
Kwa sababu wao walikuwa wameingia na matokeo tayari.
Ku defense. Kile kitaalamu tunaita defense line. Kwa hiyo umeniambia tutumie utaalamu. Au umesema nilikuja tutumie utaalamu, tutumie nini?
Sawa sawa.
Nimekuja kwenye utaalamu sasa.
Sawa sawa.
Wametumia defense line. Wameingia na viungo wengi wakabaji kuliko washambuliaji.
Naam.
89% je wamecheza na viungo wakabaji kuliko washambuliaji. Wachezaji wote wana asili ya kukaba. Na ndio maana kama uliona hata kama Yanga akifanya shambulio la hatari wakiingia kwenye boksi, mtu kashafika kwenye mguu huyu hapo.
Okay.
Watu wametumia technique mathematical tu ndio imetumika. Mambo ya rotation tu peke yake. Hawajatumia sijui nini sijui nini, hata wamepiga factorize. Yanga sana anasema anatumia calculator. Huwezi kuleta kwenye mpira mambo ya calculator ya dukani, eti mambo ya kupigia mahesabu ya mchele ulete kwenye mpira. Ni vitu vile tofauti.
Lakini si mnasema zinachezwa kimahesabu hizi za klabu bingwa.
Mahesabu sasa kujumlishia mchele, Yanga anatumia mahesabu ya kujumlishia mchele, kujumlisha jumlisha hivi.
Unatakiwa utumie mahesabu gani ili uweze kufaulu?
Unatakiwa utumie tekniki RTK formula.
RTK.
Huwezi kujua, uliza maswali. Kio kitaalamu huwezi kuwa na watu kama sisi watu wa RTK formula.
Nua sasa, fafanua.
RTK formula ni mfumo wa hivi. Maana ukisikia mtu anakuambia RTK formula, ukija mambo ya ukisoma mambo ya photographical, hiyo ni jiografia hiyo.
Jiografia.
Unaenda kukutana na mambo ya total station and RTK formula. Total station ni kitu tunatumia zile measurement ama tutumie kitaalamu zile mashine za upimaji.
Mambo ya kupima viwanja kaka, ndio kusikia.
Tulia sasa, sio ile manake unakuja na zile mashine za upimaji zile.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza kutafuta point katikati ya kichaka, unatumia mambo ya nini? Total station formula ambao unaona uono wa mbali. Kwa hiyo unatakiwa kwenye mpira sasa hivi uwe na vitu tumia, ndio maana tunasema mpira ni science and geography and everything. Yaani mpira kila kitu kinabeba. Kwa hiyo kuna mtu anatumia mbinu nyingi kwa ajili ya kupata nini? Matokeo. Kwa hiyo wataalamu wamekuja na total station. Wamekuja kwa ajili ya kublock tu. Unaelewa neno kublock? Wamekuja kuzuia tu, lengo lao ni kupata sare. Na kweli hatimaye yani lengo lao limetimia.
Niambie vile ambavyo unafikiria sasa vichwa vya wanayanga, mashabiki imewaathiri kiasi gani? Unadhani kuishia hatua hii ambayo msimu uliopita almanusura tu wangeingia nusu finali?
Hapo ndio utakuja kugundua kwa nini tunaimba Simba ndio baba michuano ya Afrika kutoka Afrika Mashariki. Kuna kitu utakijua bwana Jafeti, bwana Chapesa. Simba toka aingie robo mwaka wa kwanza alifuliza mara ngapi klabu bingwa kabla ya kutolewa na Galaxy? Aliingia robo, akaingia robo tena, robo ya pili akatolewa na Galaxy.
Kusha.
Kuanzia hapa kutolewa tena robo mpaka anaingia, yani akutolewa tena makundi. Katika misimu sita Simba alitolewa mara ngapi? Mara moja katika misimu sita. Yanga hii kujumlisha na michuano yake alicheza finali na hii iko robo yake ya tatu. Shirikisho na klabu bingwa, robo ya kwanza alicheza shirikisho kaenda hadi finali, robo ya pili ndio hii hapa, si ndio? Matokeo yake nini? Tafsiri yake Yanga bado kwenye michuano ya CAF ni timu inayojitafuta, haijajipambanua. Na ndio maana unaojua mpira nakwambia, tunapokuja swala la kimataifa, Simba tabaki kuwa Simba. Tunajua tekniki za kupita, sisi tupite wapi. Mechi ya kesho mimi Simba hata tukicheza sisi Jafeti bila kuvalisha jezi, yule anavaa jezi, yule. Chezeni wote ni mechi ya Simba kesho. Na Simba anacheza robo. Nakwambia mechi ya kesho, wewe kesho vaa jezi namba 9, huyu namba 10, yule acheze winga wote. Wale kina nini mkuu nani au kina nani? Wote wanaenda kulala, kina Chazao wanaenda yani kina Chazao wanaenda Mwembe Yanga.
Unadhani ingekuwa na maumivu kiasi gani, au unadhani ingetupandisha kwa kiasi gani kirank kama Young Africans angepita kwenda hatua ya robo finali?
Nyinyi Simba inatosha kutupanisha kirenki. Kitu kama ukijui bwana Jafet Abangu kukumbushe. Timu pekee iliyoleta revolution of football from Tanzania countries. Timu pekee ni Simba. Asikudanganye mtu kitu. Mapinduzi ya kimpira Tanzania yameletwa na Simba. Wewe Jafet nakwambia, wewe mdogo wangu nakwambia, iko kitu kama mkijui. Hawa wengine wanatetea tu mdomo. Timu ndio maana nakwambia timu iliyopewa kibali na CAF ni Simba, kwa sababu sisi tumeleta mapinduzi ya kimpira. Miaka 20 hatujawahi kuingiza timu robo finali.
Kibali hicho mlikabidhiwa
Tumekabidhiwa na CAF. Si CAF ndo ametukabidhi.
kwamba nyie ndio wenye dhamana.
Si ndio wenye dhamana kuzipeleka timu robo. Tunaulizwa Yanga anafaa kwenda robo afai, si tunaulizwa na CAF. Kama msimu uliopita tulisema anafaa Yanga akaenda.
Wewe ulikuwa miongoni mwa wale
Si tunaulizwa na sisi tunaulizwa CAF. Huu msimu tukaulizwa Yanga anafaa kwenda robo aendi. Tukasemaje angekuwa tuasili sisi Yanga tungemruhusu aende. Ila kwa kuwa Yanga akienda anatupita sisi linki, hatakiwi Yanga kwenda. Na mimi jana nilisema iko kitu. Kwa kuwa Yanga anatuasili si akiingia robo, hawezi kwenda, na hadi nikaeka.
Niambie jinsi unavyotazama mzigo uliobeba kwa hivi sasa. Umebaki wewe kwa upande wa shirikisho ambaye tunazungumzia ni Jamhuri ya Muungano ama Tanzania, pindi unapokwenda kwenye mataifa ya watu wengine ndo bendera pekee inayopeperuka achilia mbali ya Simba Sports. Ni mzigo kiasi gani ambao umeubeba na unatakiwa upate nini hasa ili ujivunie katika upande huu wa kombe la shirikisho?
Mimi kwangu sio mzigo kwanza, sio mara moja kwenda peke yangu. Hao wengine wamedandia tu treni kwa mbele. Miaka yote mimi ndo naenda, wengine wanabaki nyuma. Nadhani yote mashahidi mpo. Kwangu sio mzigo. Na ndio timu pekee yenye dhamana ya kwenda pale uwanja wa ndege wa uwanja wa Terminal 3. Hao wengine akikutwa hapa wanakamatwa pingu. Yaani timu yoyote hii, na hili tangazo walijue. Kuanzia leo timu yoyote ikikutwa Terminal 3 pingu, unaenda wapi?
Timu pekee inayoruhusiwa pale ni nyekundu na nyeupe. Simba peke yake ndio tunaruhusiwa kwenda Terminal 3. Waliobakia wote kule uwanja wa Songwe kule. Kule uwanja wa kwenda Kunde mkoani. Kwa hiyo wasubirie mechi zao za kucheza na Geita, sio Yanga anacheza na nani? Kutoka mechi ya ligi. Nani anacheza mbele nikumbusheni?
Tunasubiri Geita hawapo soka Tanzania bara.
Geita sijui nani, wasubiri mechi ya nani? Nasahau sasa. Walikuwa nikumbushe kuna nani hao? Ruvu Shooting sijui hao nani. Na hapo ndio hao wasubiria wakati kwenye uwanja wao kule.
Kenya hawapo.
Sisi ndio peke yetu tunaenda pale na bendera na kuanzia wiki hii tukianza kwenda tunaenda na bendera ya taifa. Na kupeni ahadi hii, Simba analeta ubingwa wa Afrika shirikisho kwenye hapa kwa Mkapa.
Minong'ono ilikuwepo na walikuwa wanazungumza walio wengi kwamba Young Africans ubora unaonekana kushuka tofauti na msimu uliopita. Wengi wakashindwa kuweka kipimo cha ligi kuu soka Tanzania bara kwa sababu kwenye mizani timu nyingi wamezizidi. Ikawa ni kwamba kipimo huku kwenye klabu bingwa itadhihirika dhahiri shaili. Hili limetosha kusema kwamba sasa wanatakiwa jitafakari, wafanye tathmini, kikosi hakina ubora ule ambao ulikuwepo katika msimu uliopita.
Kama hujaamini kwamba Yanga imeshuka uwezo kuanzia ligi kuu, itabidi tutumie viboko sasa kuwachapa. Kwa sababu mpaka sasa hivi kama unapiga mahesabu mazuri, Simba ndio timu pekee yenye quality kuanzia club ligi. Hapa nakwambia ni siri kama mwijui. Gamondi ndio kocha pekee wa Yanga siko tunamuogopa. Sio huyu kocha au Muzaka huyu. Kocha anavaa msuli.
Leo kinyonge Ali Shaban Kamwe alikuahidi.
Umenikumbusha. Nilifanya interview na Kamwe. Aliniahidi, alinipigia mahesabu yake ya vidole ya hivi. Akaniambia nampiga sijui nani, naenda napiga utuamini kwa Mkapa, naenda robo, wewe utatoka na pointi 9. Nilimwambia neno moja, mimi natumia mathematical football. Akajibu mathematical hiyo. Nikamwambia ndio. Sisi tunatumia mifumo ya mathematical. Wewe nikampigia mechi. Mechi moja tu ndo nimefeli. Nikamwambia kule utaenda utapigwa, kule Kongo nini nani atashinda, wewe utakuja utatolewa utuamini kabisa. Leo katolewa, mimi nimeenda robo. Ananitafuta nige 300,000 yangu. Ananiambia nikipita 300,000. Ally Kamwe na kutafuta popote ulipo nipe 300,000 yangu. Uliniahidi kwa Mzize, waandishi wapo mashahidi. Mimi namtafuta Ally Kamwe. Vyovyote nipe mimi hela yangu. Kwa sababu mimi ubishi wa hela mimi nauweza. Mimi nilitia hela, nimetia 500,000, nikamwambia 500,000 ipo hapa. Chukua 500,000 kama utapita. Mimi naijua, naujua mpira. Kuna mechi ukinifuata nakwambia Yanga hii mechi anaenda. Hii mechi Yanga haendi kwa sababu mpira tuna utafsiri sisi. Tafsiri. Leo hapo kulisomwa hitima. Hapo leo hitima imesomwa. Waarabu wamekuja wameweza kusoma toka asubuhi, zilisomwa kunuti tu hapo. Watu walifuatia hapo uwanja mzima. Aliabibi hapo hitima. Wewe maomba usome hitima utoke unaenda wapi?
Sema nini cha kuondoka nacho, nini cha kujifunza? Idadi ya Waarabu ambao wamefika hapa kutoka Algeria si ndogo. Kinamba ni namba kubwa kwa mashabiki ambao wamefika hapo. Nini ambacho mmejifunza ninyi sasa? Maana mnapotoka kunakuwa kuna mafunzo pia ndani yake. Tuambie hapo, na nadhani inaweza ikawa ni nukta huko tukiwa na
Elimu kubwa sana tumeipata kwamba wenzetu wanaitambua hii michuano na thamani gani, na ndio maana wanajali, wanajitoa. Waarabu wamekuja, wametumia usafiri mpaka kufika hapa, wamekuja wengi mpaka tunashangaa. Umeelewa? Yaani asilimia kubwa mpaka sisi tukashangaa. Kwa hiyo na sisi tuna jambo la kujifunza kwa hizi klabu zetu. Hasa ikiwezekana kama Simba tumeanza mfumo wa kuchangishana, basi tutumie fursa hizi hizi, si ndio? Bwana, mechi inakuja, Simba anaenda kucheza robo finali. Wana Simba waliokuwa mikoani wapo wachangishe, patikane nauli hata kiasi fulani, wachaguliwe wa Tanzania ambao wanaweza akaenda, labda wana Simba ambao wanaweza akaenda, labda 300, 400, wasafirishwe wafanye nini?
koji mudu.
Waende. Kama tunaweza kuchangia timu yetu kulipa deni, tunashindwa kuchangia nauli. Yaani sio wote waende, inachangwa nauli bwana, imepatikana labda bilioni 1. Watanzania kadhaa wana Simba atakuwa tuende, ndege tatu zinaenda wanarudi. Inashindikana. Ni kitu kizuri. Simba na Yanga tuna mafansi wakubwa, tunashindwa kutumia mashabiki. Hata viwanja hivi hapa tunaweza kuvitengeneza kupitia mashabiki. Sisi wenyewe, mimi nakwambia serious. Nakwambia iko kitu.
Eh bana, la mwisho kumalizia.
Gusa achia twende kwao.
Hakuna gusa achia kamdomo.
Uliona leo.
Gusa achia kamdomo.
Kamdomo kipi?
Kamdomo Yanga si kamdomo. Gusa achia kamdomo. Cha kumalizia, wana Simba kesho tukutane wapi? Tukutane wapi?
Mwembe Yanga.
Sio Mwembe Yanga, Mwembeni. Mwembe Yanga ndo Yanga sio ametolewa leo.
Mwembe Yanga.
Tukutane Mwembeni, Mwembeni.
Yanga.
Temeke Mwembeni.
Sema Mwembe Yanga.
Hakuna Mwembe Yanga nini? Mwembeni tukutane.